Historia ambayo tunapata za Mandojo hapa Manyoni ni kwamba alianza kupiga muziki kwenye nyumba za ibada. Alikuwa anapiga magitaa kule. Lakini nilikuwa naambiwa na watu kwamba yule jamaa ni mtu wake wa karibu sana. We Mandojo kwako alikuwa ni nani?
Yaani mimi Mandojo mimi blaza yangu yani kabisa.
Blaza yako kabisa.
Yani toka tutoke.
Toka tutoke. Mzee pole sana.
Asante kwa sababu kamkubwa alikuwa na mambo mengi, kawekeza sana Dar es Salaam.
Okay.
Ana maduka ya nguo pale Kariakoo.
Yes.
Yeah.
Right. We kama mdogo wake kwanza, taarifa juzi zilikukuta ulikuwa wapi na ulipokeaje taarifa?
Kipindi napata taarifa mimi nilikuwa niko gym.
Okay.
Mimi ni bondia wa mkoa.
Okay.
Nilikuwa niko gym, nilikuwa najiandaa na fight yangu tarehe 25 Babati.
Yes.
Ile taarifa mimi iliponifikia, nilihuzunika sana kwa sababu hata gym yenyewe sikuendelea kufanya mazoezi.
Okay.
Ikanibidi nirudi nyumbani ili kuendelea na taratibu nyingine.
Right. Unaposema wewe ni bondia lakini brother tunajua alikuwa msanii, historia ya sanaa nyumbani kwenu ikoje? Kuna watu wengine pia walikuwa wadini na sanaa tofauti na wewe na brother.
Kwa hii brother alikuwa ni sanaa ni nzuri, ni muda na masista ni wapo, alikuwa anaimba kwaya.
Ah, masoni imba kwaya. Kwa hiyo ile historia kwamba Mandojo alikuwa ameanza kuimba kanisani na kupiga gitaa ni ukweli kabisa.
Hiyo ni sahihi, ni kweli.
Ni familia nzima ni watu wa kupiga vyombo kanisani.
Ni kweli sahihi. Lakini peke yangu mimi ndo champion.
Ndio champion.
Ndo mwanamuziki.
Da, si brother, pole sana bwana, pole sana mwanangu, kwa sababu tuko kwa ajili ya kupumzisha ndugu yetu, pole sana brother.
Nashukuru brother. Ili ni nashukuru brother yangu. Najua hili ni pigo la wote na tupo njia moja na kila mmoja tupo kwenye njia hii.
Haina. Yes. Right.
Kila mtu atapangiwa kifo chake.
Right. Haina noma, pole sana.
Nashukuru kaka.